Sma, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea sasa hivi na nimesikia hili na nikasema ngoja nitakuja nikuulize kwa undani zaidi, niambie inamaanisha nini hasa Israel kuhusu kuitambua Somaliland. Hili likoje hasa?
Ina layers kadhaa. Ina layers ambayo ni ya geopolitics, lakini ina layer ambayo ni ya eschatology. So na makala ambayo tayari yapo YouTube channel ya DJSMA. Nimeelezea Israel kuitambua Somaliland na mtiti wake na itakavyovuta nchi kadhaa kwenye mgogoro pale Somaliland. Kuna Ethiopia atahusika, kuna Kenya watahusika, kuna Houthi ambao wameshawatishia kwamba iwapo Israeli itaweka vikosi vyake vya kijeshi pale watashambulia. Umeona eh? Na nikaelezea humo ndani kwamba ndani ya Yemen sasa hivi pia kuna tifutifu, kuna upande wa Iran kina Houthi wale, lakini UAE na Saudia nao wana makundi yao ambao wanatifuana. Na jana niliongea, yani leo Saudia akatoka kushambulia shehena ya vifaa vya kijeshi vya UAE nchini Yemen, Mukalla pale. Kwa hiyo nilichokiongea jana ndo kimekuja kutokea leo. Na UAE jinsi alivyogeuka kuwa ndio default kingpin wa Waarabu. UAE ukimwangalia yuko active Sudan, yuko active Syria of course, yuko active Libya na maeneo mengine Yemen na kwengineko. Sawa, kuna maeneo ambayo hizo sehemu zingine Saudia hata hajahusika, lakini UAE amebadilika, amekuwa ni mtu ambaye anacheza game tofauti na wenzio. So Israeli anataka kwa sababu ya kuidhibiti Houthi, lakini sitotaka kurudia niliyoyasema, na ili watu wanielewe ninachokisema, na shauri waende wakaangalia makala alafu ndo wasikilize, na hii itawapa kuna nini. Ila kuna part moja ambayo nataka watu waelewe. Kwenye eschatology inatakiwa Zionist Israeli ndo iwe taifa dominant force, PAXJUDEA ndo iwe taifa ambalo litaongoza dunia, na wanamsubiri masihi wao, their Messiah, ambayo sio Nabii Isa kwa Waislamu wala sio Yesu Kristo kwa Wakristo. Wao wanayo mwingine. Kwenye Talmud inasema kwamba Yesu yuko motoni, anachomwa kwenye chungu cha moto. Kwa hiyo hawakubaliani kabisa na Nabii Isa kwa wao. Sasa kwa hiyo wao wanamsubiri masihi wao ambaye ndo mpinga Kristo au Masihi Dajjal. Na kutokana na eschatology kwa ufupi, wao ndo wanatakiwa wawe ni dominant power. Na so far kwa ajili ya ujenzi wa Third Temple kuna kafara ya ndama mwekundu imeshafanyika, nishaiongelea hiyo. Kwa hiyo wako kwenye hatua za mwisho kwa sababu ya kuitekeleza hiyo. Kuna the Greater Israel, kadri siku wanavyoenda wanazidi kutafuna maeneo mengine. Ila ili wao wawe dominant inabidi kumdhoofisha Marekani ili wao ndo wanyanyuke. Na wameanza kwa kumdhoofisha Ulaya. Nilielezea kwenye Rand Corporation, moja ya malengo ya kuanzisha vita vya Ukraine ni kwamba Ulaya alikuwa anafanya vizuri sana na alikuwa utegemezi wake kwa Marekani umepungua. Kwa hiyo ile ilikuwa ni moja ya njia ya kumdhoofisha Ulaya ili arudishe utegemezi wake kwa nani? Kwa Marekani. Na sasa hivi ndo tumeona Marekani akimwambia kitu Ulaya, Ulaya hapingi kwa sababu ni tegemezi kwake, ikiwepo kutegemea nishati na vitu kama hivyo. Na ndio maana moja ya sababu anataka nishati ya Venezuela, na ndio maana anataka LNG ya kutoka Tanzania ile strategic na vitu vinginevyo. Kwa hiyo yeye ndo amechukua deal ya kusupply Ulaya na hivyo vitu. Sasa Ulaya ameshadhoofika. Ukiangalia Marekani hawako vizuri, kila siku kuna machafuko ndani, kuna vurugu, anatakiwa adhoofishwe. Alafu Zionism ndo inyanyuke iwe ndo dominant force, na wanaelekea huko. Sasa wamekuwa wako active Afrika, yani washaanza kuplay their role na wamekuwa wako active Afrika. Na hizi ni dot, kuna watu niliwaambia off camera several times, na sasa hivi ambao wataona hiyo wataniambia, watakuja kuthibitisha kwamba kweli SMA ulituambia. Niliwaambia hata mchezo uliochezeka Tanzania ni Kati ya Mossad, TEC na wazee wa People's Power. Hawa watatu ndo waliohusika na mchezo ambao umechezeka kuanzia tarehe 29 na kinachoendelea, pamoja na kuu iliyofanyika ndani ya Chadema kumtoa nani? Mbowe. Kwa sababu Mbowe ni mtu ambaye ni mpinzani lakini ana misingi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kumshawishi kufanya baadhi ya vitu ambavyo wanataka avifanye. Kwa hiyo ikabidi ifanyike kuu na kumtoa, kuweka watu wao. Kama mmesikiliza na nawapa hizi dot, watu wengi sana hawajazishtukia. Ukimsikiza moja ya clip ya Mbowe, alikuwa anaongea akawa anamtaja moja ya viongozi wa chama chake. Akawa anaelezea kwamba huyu mtu hatekelezi majukumu yake katika vikao vya mikoani na vitu kama hivi haiko. Ila kuna mstari mmoja ambao wengi iliwapita. Alisemaje? Ukimfuatilia yuko busy, yuko Israeli.
Fanyeni investigative reporter. Brother, fanya investigation. Wewe mtu investigative reporting, fanya investigation. Uongozi wa mtu anaitwa Godbless Lema kwenye kanda ya mwisho. Soma katiba ya chama. Angalia nini uongozi wa kanda manake nini. Kuna kamati ngapi za kanda zinatakiwa zifanye kazi ya kuendesha kanda? Kamati ya utendaji wa kanda ni watu gani wanaundwa na mwenyekiti wa chama? Ameshafanya vikao vingapi vya kanda tangu alitolewa 5 years? Alikuwa Israel.
Alikuwa Israel. Alikuwa Israel.
Alikuwa Israel. Kile mtandaoni kila siku akaenda kafanya vikao online. Alikuwa Israel anashiriki vikao vya kamati kuu. Alikuwa Israel anashiriki vikao vya kamati kuu. Alikuwa Israel anashiriki vikao vya kamati kuu. Alikuwa Israel anashiriki vikao vya kamati kuu, lakini haendi kutoka vikao vya kanda yao. Na okay, baada ya kurudi atoka Israel akaja akarudi miaka 2, amefanya nini? Sisi tumerushiwa miaka 2 tumefanya kazi ya kukijenga chama matawi yote nchi nzima mpaka tunafika chaguzi za taifa.
Kwa hiyo mtu ambaye unaweza ukajoin dots, yuko busy, yuko wapi? Israeli, yani yuko Israeli. Sasa wewe anza kujoin dots. Na inaweza ameenda kula hummus na kunywa juice, inawezekana. Inawezekana. Lakini dots huenda zikaashiria kitu tofauti. Sawa? Kwa hiyo kuna pact ya Tel Aviv, TEC na People's Power ndo wanachezesha kinachochezeshwa. Sasa mtu anaweza akasema kwamba hivi vitu sio yani unazusha. Watu ambao hawajui. Na hii alikutana nayo sana Magu. Makampuni makubwa ya dhahabu duniani yako chini ya Jews.
Jews.
Sawa. Kwa hiyo alivyoingia Magu na kutingisha, aliwatingisha wale pia, and they were not happy. Sawa. Na haya makampuni mengi makubwa, iwe ni Tesla, iwe ni Microsoft, iwe ni Google na wengineo, ukienda utakuta kuna wale top dogs wale ambao kuna BlackRock, kuna Vanguard na State Street. Alafu ukienda utakutana sasa kule juu kuna layer zingine. Hiyo ni topic ya siku nyingine. So mtu unaweza ukasema hii dot hii iko isolated, hai make sense. Sawa? Angalia Zambia. Pia TEC ya kule iliitisha maandamano mwezi ule wa 10 tarehe 28. Kama watu walikuwa wanafuatilia. Kwa hiyo kulikuwa kuna huku watu walikuwa wanataka mabadiliko ya katiba. Kule walikuwa wanazuia katiba isibadilike. Walikuwa wanasimamia hiyo ni nani? Ni kanisa Katoliki Zambia. Sawa? Sasa jiulize, Zambia ina connection gani na hii? Zambia baada ya miaka 52 wamefungua ubalozi wa Israeli Zambia. Sijui una join dots. Kwa hiyo wamefungua balozi less than 3 months. Wameibuka teki wa kule, Katoliki wa kule, kimeanza kuanza na wakaanza kutaka kuitisha maandamano na. Kwa hiyo ukianza kujoin dots, kuna coalition ambayo ipo kati ya hii taasisi ya kidini, wazee wa Tel Aviv na baadhi kwa kwetu ni wazee wa People's Power. Sawa. Sasa si ni power za kupiga kubeba chuma au inakuaje, lakini mwenye uwezo wa kujoin dots anaweza akajoin dots. Kwa hiyo wako active huku kwetu, wanajiandaa ku take role kama dominant power. Kwa hiyo Haya niliyaongea yametokea, tumeyaona Tanzania na tumeona kuna viongozi wetu wako kule, na wao ndo ambao ambaye amesikiliza Operation Breaking TZ, wao wana unit 800 ile ambayo ni wataalamu wa cyber, wanaweza wakacheza na algorithm, wanaweza wakahack WhatsApp, wanaweza wakafanya vitu kadhaa kadhaa. Kwa hiyo kwetu kuna hii utatu huu hapa. Zambia tumeona baada ya kufunguliwa ubalozi less than 3 months, Kanisa Katoliki kule likaleta kilichokifanyika. Tunafahamu pia kwenye genocide ya Rwanda kanisa pia lilihusika na actually kiongozi wao, papa wao aliombea msamaha kwa kuhusika kule. Sasa inakuja dot nyingine ambayo ndio Somaliland. Kwa hiyo ukianza kujoin dots unaanza kuona jinsi Tel Aviv anavyocheza hii michezo huku. Kenya, fuatilia pakati. Yani Kenya ndio FOB, Forward Operating Base, na nishasema na wewe shahidi, wakati tuko hapa niliongelea Ford kabla hata ya kuibuka watu kuanza kuongelea Ford katika midomo yao. Wewe ni shahidi, tuliongelea hapa.
Yeah, sure.
Kenya hapa recently kumekuwa kuna program ya kuchukua mainfluencer na vijana kwa train ili wawe ni mabalozi wazuri na wa kuitetea taifa la blue. Sawa. Kwa hiyo ukijoin dots hizi, kwa hiyo unapokuja sasa kwenye mambo ya eschatology tunaingia kwenye phase, na mimi naamini kwamba mpaka kufikia 2030 nchi nyingi sana huenda zikawa ndo zimefanya uchaguzi zao za mwisho, kwa sababu tuna ndo ile Hegelian dialect. Kunakuwa kuna mfumo unaleta mfumo mbadala ambao unashindana na huu, unaleta shida, alafu unakuja na solution, lakini hiyo solution inakuja inazaa tatizo lingine. Kwa hiyo demokrasia imeshatumika sasa hivi, muda wake umepita, ishatekeleza majukumu yake waliokuwa wanataka kuitumia.
Okay.
Ndio maana nadhani unafahamu Uingereza kuna maandamano makubwa sana, nadhani unafahamu Ufaransa, Ujerumani, Marekani na kwingineko kwingi.
Yeah. Spain.
Inaonekana kama demokrasia inafeli, na watu wasiokijua demokrasia tuliletewa sisi Afrika sio kama ya kwale. Marekani, Ujerumani, Uingereza, raia uchagui kiongozi wako, yaani hakuna kitu kama hicho. Sisi Afrika tumeletewa kwamba raia ndo unachagua kiongozi, na huo ni mfumo umeletwa kutuvuruga. Lee Kuan Yew aliyekuwa founding father wa Indonesia anasema yani, of course yeye ni mwadilifu kwa kiasi kikubwa cha kibinadamu. Anasema usijali raia maoni yao. Kwa sababu gani? Raia wa kawaida atasupport na atapiga kura kutokana na itikadi yake na imani yake. Kwa hiyo anaweza upande wa pili kukawa kuna kiongozi mzuri, lakini kwa vile sio wa chama chake atamkataa huyu na kupigia kura chama chake. Kunaweza kukawa kuna kiongozi mzuri ambaye ana sera nzuri, lakini kwa vile haiendani na itikadi yake ya kidini atampinga yule. Kwa hiyo demokrasia ni mfumo ambao ni wa kutuvuruga.
Kweli.
Huu mfumo wa kwamba wengi wape sio sahihi. Kwa hiyo leo hii tuchukulie, si tunasema kwamba demokrasia ni kwamba wengi wape. Raia leo wakaambia bana tupige kura, au wasema jamani, sisi hatutaki kulipa kodi. Raia lesi 90% wakasema hivyo. Je, taifa litaacha kuchukua kodi? Kwa sababu si tunasema kwamba wengi wape.
Lazima liendelee. Ya kweli.
Kwa hiyo hii wengi wape sio mfumo sahihi, umeletwa kutuvuruga.
Kuna sehemu zingine kwa utumiki sahihi.
Asilimia kubwa haitumiki sahihi. Sawa?
Sawa.
Sisi tunatakiwa tuwekeze nguvu kutafuta viongozi sahihi.
Okay, sawa.
Hiyo ndo tunachotakiwa, tuwekeze nguvu kutafuta viongozi sahihi, lakini sisi tumewekeza nguvu kubishana wenyewe kwa wenyewe. Project ambayo ilitakiwa ichukue miezi miwili mitatu, ndio ile sijui pembeni yakinifu, sijui ipite kwenye kamati gani, iende bungeni, iende irudi, kuna supplier huyu, huyu ana mtu wake, mlolongo mrefu. Sasa nimalizie hapo kwenye kitu kimoja. Kwa hiyo mfumo wa demokrasia unaenda kuwa crushed, unaharibiwa, una collapse.
Una collapse kabisa.
Tunaelekea sasa kwenye kitu kinaitwa one world government.
Oh.
Sawa, ambayo ndio ile new world order, kwamba kutakuwa kuna serikali moja dunia nzima, na ishaanza kuwa implemented. Kuna kitu kinaitwa digital ID. Uingereza washaanza kufanya, washaanza kulink na Canada, Canada washaanza kuimplement, China anayo something similar lakini haiko linked na hawa. US wameshaanza kuimplement. Kwa hiyo watakuwa na mfumo ambao Wana control kila kitu digitally na itakuwa ni dunia nzima. Na ndo hapo unakuja sasa kwenye ule mfumo ambao alama ya mnyama, huwezi kuuza wala kununua bila alama ya mnyama. Umeelewa? Watakuwa wana totalitarian system ambayo ya kuweza kudhibiti kila mtu. Kwa sababu mimi nawaambia watu hawajui hatari ya hizi digital money ambazo tunazo kwenye simu. Yaani leo hii
Mambo ya coin yani.
Acha hata coin hizi hizi ambazo pesa zetu tunazo. Leo hii mtu akiamua kuizima, si anaizima, huwezi kuaccess. Sio ya kwako ile. Tofauti ukiwa na cash.
Ya kweli.
Tofauti ukiwa. Kwa hiyo mimi naambia watu kama huna umuhimu wa kutumia hii mifumo, tumia cash. Alafu shida hizi hela, ukiwa na let's say na 10,000, sawa? Natakiwa nikulipe 10,000. Nikituma ile 10,000 kwako inatumika, inapungua thamani. Wewe unaweza kupata labda 9,000. Sawa? Wewe 9,000 uliobakia nayo ukimtumia mtu mwingine kwenye 9,000 inakatwa. Ndani ya watu 10 imeisha.
Imeisha.
Mwenye system ndo kachukua hivyo vipande vyote kabaki navyo. Sawa? Lakini mimi nikiwa na 10,000, 10,000 nikikupa wewe ni shilingi 10,000.
Yeah, sure.
Wewe ukimpa muuza mandazi ni 10,000. Akimpa dereva bodaboda inabaki kule kule kwa 10,000.
Yeah, sure.
Sawa?
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu. Kwa hiyo mfumo wa demokrasia unaenda kwa crushed. Tunakuja kwenye mfumo ambao ndo one world government ambayo ndo itaongozwa na Zionism, PAXJUDEA ndo atakaongoza. Maandalizi yanafanyika kwa sababu ya ujio wa Masihi Dajjal, Antichrist huko. Kwa hiyo kuna uwezekano nchi nyingi kufikia 2030 ikawa ndo mwisho wa demokrasia, na tukaona sasa kama kwa kiwango fulani tunaenda kwa one world government.
Unaiona itapatikana hii?
Yani haikwepeki kwa sababu vitabu vyote vitakatifu vimetabiri eschatology, elimu ya mwisho
Wa dunia.
Wa dunia, ikiwepo Armageddon au Malhama al-Kubra kwa Waislamu, the Great War ambao wengine wanaita kama vita vikuu vya dunia vya tatu, lakini pia kutakuwa kuna Yajuju wa Majuja au Gogu wa Magog na wenyewe atakuja. Kwa hiyo kuna vitu vingi hapo, kuna upande wa Mahdi al-Muntadhir, kuna Nabii Isa atarudi, ataenda kumuua mpinga Kristo katika viunga vya Jerusalem. Na kwa hiyo kuna vitu vingine vingi ambavyo Of course.
Mapenzi ya jinsia moja.
Sasa unajua, ngoja nikupe siri moja. Ili mpinga Kristo aje, inabidi imani za watu ziwe dhaifu sana. Ndio maana wana push immoral things, wana push vitu ambavyo havina maadili, kama mapenzi ya jinsia moja, kama riba, kama ulevi, kama umalaya, kama porn na vinginevyo, betting, vitu vyote ambavyo vimekatazwa na maandiko matakatifu ambavyo vinaua imani za watu, ili imani za watu ziwe dhaifu, ili mpinga Kristo ndo aje.
Betting,
Mpinga Kristo akija watu wakiwa na imani hatoboi. Kuna mmoja wa cha Mungu maarufu sana, Hasan al-Basri. Watu walimkimbilia bana, Masihi Dajjal amekuja, akawacheka. Akamwambia unacheka nini? Masihi Dajjal amekuja. Akamwambia law kharaja al-an, law angetoka sasa hivi, la ramahu tufian, kwamba watoto wadogo wangempiga mawe. Kwa maana kwamba imani ya kipindi kile bado ilikuwa iko very strong. Ili aweze kuja, kwa sababu yeye Masihi Dajjal ni mtu, ni muongo, ni mtu hadaa. Kwa hiyo anaweza akafufua hivi akwambia, niamini mimi ni Mungu, nimemfufua babu yako au nani yako, au nitakupa chakula, akaotesha au akaamrisha mvua ije. Kwa hiyo mtu ukiwa na imani dhaifu utamwamini. Lakini mtu ambaye unajua kwamba hakuna nguvu wala uwezo isipokuwa aliyeumba mbingu na ardhi, huwezi kukunani, huwezi kuyumbishwa. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana wana push hivi vitu ambavyo ni immoral. Sawa? Na hata hawa watu ambao ukiwafuatilia ambao wanataka kuchafua nchi yetu, nenda mkachome, nenda mkaharibu, wanatukana watu. Wote ni katika maagents wa hilo jambo, either kwa kujua au bila kutokujua, kwa sababu wanaleta vitu ambavyo vinaharibu maadili na vinaharibu, vinadhoofisha imani.
Kuna mtu anawezekana alikuwa hajaelewa hiki. Tunapozungumzia Somaliland, ni wanataka kuna kipande cha ardhi ya Somalia ambacho Mwisraeli tayari anakitambua kwa namna yake anavyojua yeye, ama ni nchi nzima ambayo anataka kwamba aweke mambo yake.
So ni kipande. Somaliland kuna British Somali na kuna Ethiopian na kuna Italian Somali.
Yote ni Somali. Kuna kipande kilitawaliwa na Muitali, kuna kipande kilitawaliwa na Mwingereza, na Mwingereza aliwafanya kitu kibaya sana. Kuna makala naandaa nitakuja kuelezea. Kwa hiyo kuna taifa lilikuwepo, wakaja wakaungana, wakawa taifa moja, wakawa wana mafanikio, na nikisema mafanikio yalikuwepo, then zikaja kama kawaida chokochoko za nje, wakatenganishwa, wakaanza kuuana uana. Kwa hiyo kuna kipande ambacho kimekatwa kiko juu karibu na Bab el Mandab, jirani kimepakana na Djibouti, lakini kinapita opposite ya Yemen pale. Kwa hiyo kile kipande ndo kimetambuliwa. Kuna kipande ambacho huku kulia ambacho wanaita disputed, kina mgogoro, alafu kuna upande wa Somalia. Sawa, eh? Kwa hiyo kuna vipande vitatu pale ambavyo ndo hicho, lakini Somaliland ni kipande ambapo kipo. Na inasikitisha kwa sababu na nimeelezea kwenye makala yangu, tunapoelekea Afrika tunaingia tena kwenye kugawanywa upya. Yani Afrika sasa hivi tutaendelea kumegwa megwa. Yani unakumbuka Sudan iligawanywa North na South. Kongo mimi natabiri, sijui lini, lakini naona kabisa watakuja wataimega. Itakuwa kuna baadhi ya maeneo watayamega, itakuwa ni nchi yake ambayo inajitegemea. Libya wanaweza wakafanya the same. Nigeria wanaweza wakafanya the same. Tanzania pia walitaka kuleta hiyo, kama ulisikia walianza kuleta Uzanzibari na Ubara. Ulisikia hizo, eh? Yes, wanataka kututenganisha. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wanataka waje wafanye vya kuigawagawa Afrika. Kadri wanavyotugawa tunazidi kuwa dhaifu.
Okay, sawa.